Karibu tena na asante mtazamaji wa Baraka1 TV kuendelea kuwa pamoja na sisi moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, na kwa mara nyingine tena ni kwamba hali inazidi kuwa mbaya mashariki mwa DRC baada ya Rwanda na Uganda kuweza kukutana na kuweza kujadili namna gani wataweza kutuma vikosi upya ili kuja kuiongezea nguvu M23 na RDF ya Rwanda. Na hii yote ni baada tu ya serikali ya Kongo kuweza kumhukumu Corneille Nangaa pamoja na watu wake, na hivyo kufanya baadhi ya mbinu ambazo wako wanazitarajia kuweza kuharibika. So hicho ndo kitu kikubwa ambacho sasa hivi kipo. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na haya mambo. Uganda na Rwanda, wanajeshi, viongozi ambao wanaongoza majeshi hayo mawili UPDF na RDF wameweza kukutana. Mtoto wa Museveni, Bwana Kainerugaba ameweza kutoka Uganda na kuingia nchini Rwanda, huku akipokelewa na kamanda wa jeshi la RDF la Rwanda, na hivyo kuweza kukaa meza moja mazungumzo na kuweza kuzungumzia ni nini ambacho kitafanyika ili kuweza kuiongezea nguvu M23 ambayo iko inapambana huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari ziko hivi, na hizi ni habari ambazo zinakuja baada ya kuweza kuzichambua na kupata uhalisia na uhakika wa kile ambacho kiko kinafanyika, na ndio maana tunazileta kwenu ili muweze kuwa kwanza kupata hizi habari. Paul Kagame pamoja na Yoweri Museveni bado tu hawajaridhika na hali ambayo iko inaendelea mashariki mwa Kongo, na lengo lao, nia yao ni hili hili tu ya kuendelea kuyumbisha usalama ili wao waendelee kupora na kuiba mali za Kongo pasipo kutumia njia ambayo ni halali. Sasa na pia baada ya serikali ya DRC kuweza kufungua kesi dhidi ya Corneille Nangaa na M23 na wote ambao wanahusika na vikundi hivyo na kuweza kuhukumiwa kifungo cha kuweza kuhukumiwa kifo na pamoja mali zao zote kuweza kunyang'anywa. Hatimaye viongozi wa nchi ya Rwanda na Uganda wameona kwamba hapa sasa mambo yanakwenda kuharibika, na kama mambo yanakwenda kuharibika haina haja tena ya kukakaa kimya, inabidi waweze kufanya jambo haraka haraka kwa ajili ya kuweza kutetea maslahi yao ambayo wao kwao wanaona kwamba wapo katika uhaki, uhalali wa kuweza kufanya hivyo, na ndio lengo kubwa la majeshi haya mawili kuweza kukutana na kuweza kujadili watatumia mbinu gani, maana plan A ambayo walikuwa wako nayo ya kuweza kumpa madaraka Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kisha waweze kumtumia ikiwa kama kibaraka chao, hiyo imefeli. Na plan B ambayo ni ya kuweza kumua Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na kuandaa mazingira ya mapinduzi, labda kuweza kuipindua nchi, na yenyewe pia hiyo imefeli. Sasa plan C ambayo iko inakuja ni ya kuweza sasa kutumia nguvu kwa uwezo wa majeshi yote mawili. Unaona? Nimezungumzia plan A ilikuwa ni kumpa madaraka Bwana Tshilombo na hivyo kuweza kumtumia, lakini ile mambo yote imeshindikana, maana Felix ameweza kupangua mipango yote ambayo walikuwa wanapanga, na plan B ndio hivyo ikawa kutumia majeshi kuweza kumpindua, na jeshi ambalo lingetumika kuweza kumpindua ni hilo hili la M23, na hivyo lenyewe pia kufeli. C ni kuangalia sasa watatumia majeshi gani kiuhalisia ili waweze kumpindua Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na nchi ambazo ziko zinatumika hii mipango ni nchi ya Uganda pamoja na Rwanda. Na hivi ambavyo tu tunazungumza hapa ni kwamba makamanda hawa wa hizi nchi wameweza kuzungumza na kupanga hii mikakati waweze kuiongezea M23 vifaa pamoja na wanajeshi wengine ambao watakuja kuungana na M23 pamoja na Corneille Nangaa kwa ajili ya tayari kwenda kuipindua serikali ya Kinshasa baada ya wao kufikiria kwamba ingekuwa ni rahisi kuweza kumpindua serikali, lakini ikashindikana. Kwa hiyo wanatumia nguvu za ziada, wanatumia mbinu zingine kwa ajili ya kuweza kumuondoa Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo madarakani. Sasa Kainerugaba mtoto wa Yoweri Museveni ameweza kuwasili Kigali nchini Rwanda, na kama unavyoona ndege hii ni ndege ya Uganda, na mwenyewe ndio huyu ambaye ameshuka ndani ya ndege na kuweza kupokelewa na kamanda wa majeshi ya Rwanda, na hivyo kukaa kuweza kuzungumza nini ambacho kitafanyika ili kuweza kulinda maslahi yao. Na katika yote kwa yote makubaliano yao ni yale yale tu ya kuongezea nguvu M23 na RDF ambayo iko tayari DRC pamoja na Alliance Fleuve Congo, kuongezea nguvu, kuongezea wanajeshi wapya na kuongezea vifaa. Na pia itakumbukwa tu kwamba maeneo ya Ituri kuna ile cooperation military between FARDC pamoja na UPDF. Unaona bwana, wanajeshi wa Uganda wako nchini DRC kihalali kabisa na wako wanashirikiana na FARDC ngambo ya Ituri ili kuweza kuleta amani na kupambana na magaidi wa ADF nalo. Unaona, sasa katika huu mpango kwa jinsi hali iko inasemekana kwenda kutakuwa kuna ile kuvujisha informations ambazo wanajeshi wa UPDF watakuwa wanazifanya, wanazipitishia kinyume nyume kwa kumpa M23 informations kwamba tembeni hivi na hivi na hivi, masi wao tayari wako na zile sehemu ambazo wao watakuwa wanazikalia wanajeshi wa Uganda UPDF, na ndio hizo sehemu ambazo M23 pia watakuwa wanakuja kutumia wakati wanaanza kuingia ili kuweza kudhibiti haya maeneo na kufanya serikali, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuyumba na kushindwa jinsi ya kuweza kuwazuia, maana watakuwa wako na habari zote na njia zote za kupita tayari watakuwa wamezipata. Lengo la M23 kwa sasa hivi pamoja na RDF na Corneille Nangaa ni kuongeza nguvu zaidi waweze kuingia Lubero na waweze kupanda mpaka Ituri pamoja na wa Butembo, kisha baadaye washuke mpaka Goma, wadhibiti Goma na waweze kusonga mbele zaidi. Wengine pia wapitie wanashukia maeneo ya Kivu ya Kusini na hivyo kufanya kuweza kuchukua mashariki yote ya Kongo. Hilo ndo moja kati ya lengo kubwa ambalo sasa hivi Nangaa pamoja na watu wake wako nalo. Sasa kama serikali itashindwa kuelewa hii michezo yote na wakaendelea kuwaamini Waganda, wakaendelea kukubaliana na Waganda, basi nchi ipo katika hatari kubwa. Vital Kamerhe alisemaga juu ya Uganda na akakazia kabisa kwamba Uganda sio mtu mzuri kwetu. Uganda ni mtu mbaya ambaye anaikula Kongo kinyume nyume. Unaona, huku tutafanya cooperation military between FARDC na UPDF, lakini huku kinyume nyume Uganda pia iko ina support uasi ambao huko unaendelea mashariki mwa Kongo kwa kuwapa silaha M23 na mahitaji mengine, kuwapatia habari za intelijensia, mbinu za kupita wapi na wapi na wapi, na wao ndio wako wana plani ya haya mambo, Uganda pamoja na Rwanda. No. Sasa kwa upande mwingine pia huku tunakaa na wanajeshi wa UPDF, tunakaa nao huku, tunafanya nao mipango ya kijeshi ya pamoja, wakati wao ndio wako wanachochea kuyumbisha usalama. Hayo yote Vital Kamerhe ameshawahi kuyazungumza, lakini serikali ya Kongo bado inaendelea kuamini na bado inaendelea kufanya nao kazi, kitu ambacho ni hatari hatari na kinaweza kusababisha mambo makubwa mabaya yaweze kutokea siku za usoni. Sasa endapo wataendelea kuwa na kushindwa kuelewa, kushindwa kuona nini ambacho kiko mbele, basi serikali ya Felix ipo katika hatari kubwa. Alisema mwanzo kwamba sasa hivi Corneille Nangaa amekuwa ni mbwa ambaye amechanganyikiwa. Kitendo cha yeye kuweza kuhukumiwa kufa pamoja na watu wake wote, unaona, kitamfanya yeye kuweza kuchukua maamuzi magumu na maamuzi ambayo kusema kwamba liwalo na liwe, kwa sababu tayari amesha kuhukumiwa. Na ndio hapo sasa Waganda pia na Wanyarwanda sasa ndo wanapata nguvu. Kwa hiyo watakuwa na wanamlazimisha mbona wanasikiza, wewe tayari umesha kuhukumiwa. Kwa hiyo hapa hakuna tena kuchelewa, hakuna tena huruma, hakuna tena nini, wewe ni kusonga mbele, wanajeshi wengine hawa, silaha hii hapa, nenda sasa mbele uweze kuchukua nchi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Nangaa sasa hivi atakipambania, atakifanya, hata kuwa tena na muda wa kurembaremba kwamba serikali tuongee, hapana. Atatumia mbinu zake zote, watatumia nguvu zote ili waweze kuitoa serikali ya Felix madarakani. So hivyo ndio vitu ambavyo Corneille Nangaa pamoja na UPDF na RDF viko vinaendelea huko maeneo ya Kigali, ambako Kainerugaba ameweza kuwasili na kupokelewa na jeshi la Rwanda kama na jeshi la Rwanda, na kuna delegation pia ya Corneille Nangaa ambayo nayo iko mle ndani, na hicho kikao ambacho kinafanyika kule, naye pia waliweza kuitwa ili kwenda kuchukua mitindo mipya ya kazi ambazo watazifanya ili kuweza kuleta sura nyingine mpya katika hizi harakati ambazo wako wanazifanya za kujaribu kuipindua serikali ya DRC. So kwanza tusikilize huyu hapa kwa hiki ambacho ameweza kutuletea kuzungumzia kuhusiana na hili swala, haya majeshi ya Uganda jinsi yako yanasapotiana na M23 na jinsi wako wanapanga ili kuweza kuchukua maeneo kadhaa ya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kujiimarisha na kisha mwisho wa siku kuweza kuiangusha serikali. Maana lengo kubwa la wao ni kusema kwamba wanatakiwa wafanye chini juu waweze kuiangusha serikali. So hii ni Baraka1 TV. Kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na sisi, share, subscribe, like Baraka1 TV ili wa kwanza kupata kila habari kutoka kwetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one only town DJP. Hebu tusikize kwanza hii na tukutane tena wakati mwingine.
Za bakongomani fasi yote kwenye kuko groupe ya mkongomani msukume hata hii information ifikie hata benzetu iko ku front na ifikie ba autorité betu. Hiyo video ni hiyo mnaona ni avion ya Uganda, na huyo mwanashuka hapo ni mtoto wa Museveni, huyu mwanasimamia kisoda kwa leo. Balienda Rwanda leo hii niko naongea, biko Rwanda kwenda wafanya madiplomasi, bangalie gisi bata renforcer na kuanza kuanzisha vita fasi yote mbio mbio avant que maazimio yakamatiwa, baingie bangalie sasa watakamata Beni na Butembo. Sasa nao kukamata Beni na Butembo haiko easy, haiko facile, njo batapitia Makana Bayonga bo banapitia sijui na zingine mafasi huko, bangalie si batatobola tobola bangie Beni bangie na nani na Butembo. Sasa batafanya batautiliser bale basoda be banachangiwa na FARDC, bale ba UPDF banachangiwa na FARDC, na njo batafasilite benzabo kuingia na kuenda straight Beni Butembo na Butembo. Tunalamusha batu kuwa très vigilant, bazalendo fasi yote kwenye mko kwenye shamba la mapambano, mujue kwamba strategie iko hapo kwa leo, bataka anzisha vita wakamate Beni, Butembo na Goma.
Na yuko nafanya ile kitu ni mtoto wa Museveni, na kwa leo iko Rwanda kuonana na nani ya Rwanda. Bandugu yetu tulamuke. Hii message naomba kabisa msilalie, mupatie mzalendo yote mwenye mupori na mwenye nyumbani na ba autorite wetu wajue ile ya leo hii. Niko nabambia leo siku ya posho hivi iko kwa nani, kwa Kagame hivi kabisa, baongee namna gani wataanzisha vita sai sai bya mbio mbio, baanzishe vita. C'est pourquoi mwambie bandugu yetu bakale bien bien ku position, vita iko kabisa kumulango, na wenzetu bafunge manjia zote za Beni Butembo, ba jeune sensibilisez-nous, muikale mumajia mkontrole hata kwe soda wetu wa gouvernement, mubakontrole bale basoda. Mukishaona gari ya UPDF inachangiwa na basoda wetu wa gouvernement, bakontrole bale batu. Attention, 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 alerte kabisa. Asante bandugu yangu.